Kisha Bwana Yusufu Diwani akaweka maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala kwa kumnukuu yule Abu Muadh al-Maghribi, kwa sababu alikuwa akidai kwamba eti anamjibu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo akaweka maneno yake kisha akayafanyia tarjama, akasema hivi, msikilizeni.
Angalia kituko sasa. Anasema iko wapi kauli ya masahaba Abubakar, Umar, Uthman, Ali? Iko wapi ile kauli ya masahaba katika suala zima la kukataa kutafsiri kwa dhahiri yake? Iko wapi hiyo kauli ya masahaba? Wakati huo kasahau yeye kuleta kauli ya masahaba inayosema tafsirini kwa dhahiri.
Tafsirini dhahiri.
Hakuna hiyo kauli, hajaileta.
Kauli hiyo hana.
Ila zipo kauli za masahaba waliakalia kimya haya maneno ambayo tafsiri yake ni dhahiri. Yani tafsiri udhahiri wake ni tashbihi. Wameakalia kimya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Yeye anakuja na kitu cha ajabu kabisa. Ndio Abu Muadh al-Maghribi akatazama, akajaribu kutazama kwa masahaba na haya yanayosemwa na wahuni wa kisalafi uchwara, akabaini kwamba hapa kuna dini, kuna ulaghai na utapeli wa imani za watu.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Sasa wewe Bwana Yusufu Diwani, muongo ni Sheikh Ibn Uthaymeen au ni wewe Bwana Yusufu Diwani na genge lako? Wewe Bwana Yusufu Diwani asiyejielewa, unachokiongea waropoka tu, toa maneno ya kutoka tu kama kutoka usingizini hivi, hujui unachokizungumza. Kwanza inatakiwa ufahamu wewe Yusufu Diwani kwamba wewe hapo manzila yako uliyokuwa nayo hulingani hata na thamani ya kiatu cha Imamu Darimi wala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wala Sheikh Ibn Uthaymeen wala yeyote katika wanazuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hulingani hata na thamani ya jasho lao lililowatoka wakiitumikia dini hii ya Uislamu. Kwa hiyo inatakiwa uwe na adabu na uache suul adab, adabu mbaya uliyokuwa nayo dhidi ya wanachuoni wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, sababu hulingani na thamani hata ya viatu vyao. Halafu aleta mchezo katika jambo la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu wakunyamazie kimya ukizungumza bwana mkubwa wewe, kwa sababu tu una mvi, basi watu wasizungumze. Shika adabu yako katika jambo la dini, kwa sababu hawa ni watu wameieneza dunia kwa ilmu. Kila pambizo ya dunia itakapofika utakuta wanatajwa watu hawa, Imam Darimi, al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Ibn Uthaymeen na wengine katika wanazuoni wa Ahlus-Sunnah wal Jamaa waliotangulia na waliokuja baadaye, wanatajwa kwa wema. Ni wapi utakapoenda wewe astaji Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala? Wapi? Bali nyinyi pia mara nyingine mwamtumia kama ushahidi kwa masaili haya, na wengine waibia, akamsikiliza masaili haya Ibn Uthaymeen amesemaje, akishasikia anaenda kutoa fatwa irtijalan, lakini maelezo yote akatoa kwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Kuweni na insafu na jambo la dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ittaqullah wa kunu ma'as sadiqin. Pili, Bwana Yusufu Diwani, natakiwa ufahamu kwamba maneno aliyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ndiyo haki tupu, kwamba maswahaba kitendo cha kunyamazia aya za sifati bila kuzitolea maelezo yoyote, wakazibakisha katika mafahamisho yake kama zilivyokuja, ambavyo ndiyo maneno yako uliokuja nayo juzi kwamba qira'atuha tafsiruha, ukasoma maneno ya wanazuoni waliopita wakisema qira'atuha tafsiruha, kusomwa kwake ndiyo tafsiri yake. Ndicho anachokieleza hapa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, wala si vingine. Hii inajulisha kuwa dhahiri yake ndiyo tafsiri yake, kwa maana ya kwamba hizi aya Allah shazitafsiri moja kwa moja, qira'atuha tafsiruha. Ukisema yadullahi ndiyo hivyo hivyo yadullahi, yabakisha hivyo hivyo. Waarabu wanaelewa moja kwa moja kwamba yadullahi ni mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hazihitaji maelezo yako Bwana Yusufu Diwani ukaanza kusema hapana, istawa hapa ni istaula, yadullahi hapa ni ni'matullahi, au yadullahi hapa ni quwwatullahi. Hazihitaji maelezo hayo. Hiyo ndio tafsiri ambayo inakatazwa, tafsiri mbovu. Ndio maana wanazuoni walipojua kama kuna watu kama Yusufu Diwani watakuja kutokea katika zama zijazo huko, watasema hizi aya zafanywa tawili, zasemwa hivi, na hiyo ndio tafsiri mnayoifanya ambayo ni ya batil. Wakafunga mlango huo wakasema qira'atuha tafsiruha. Kwa hiyo aya hizo hazihitaji maelezo ya yeyote awavyo, bali zabakishwa katika majulisho yake vile zilivyokuja, zinavyosomwa ndiyo tafsiri yake.
Na lau zingekuwa zinahitajia maelezo yoyote katika kuzifanyia ta'wil au tafwidh, basi masahaba wangekuwa ni wa kwanza kulifanya hilo na kulibainisha hilo, kwa sababu ya umma kulihitajia hilo, kwa sababu umma wahitajia tafsiri ya kujua kwani maana yake ni nini, kwani hapa sio muradi wake. Lau kama ingekuwa hivyo, basi wangekuwa lakanu alaihi asbaq, wangekuwa juu ya jambo hilo wao ni watangulizi, kwa sababu wao kwao Qur'ani imeshuka na walimuelewa zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko mtu yeyote atakayekuja baada yao, kwa sababu ni wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wangeondoa utata huo, kwa sababu ya watu kuhitajia kuondolewa utata, wangeuondosha wao, kwa sababu wao kwao Qur'ani imeshuka na aliyekuja baada yao ni mwanafunzi wao, kwa maana at-tabi'un ni wanafunzi waliosoma kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha atba'u tabi'in wakasoma kwa wanafunzi wa wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hakadha, kama hivyo silsila ya ilmu, kwa sababu ilmu ni mirath na inaenda kwa cheni maalumu kutoka kwa huyu kwenda kwa huyu mpaka kufika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huu tata ambao mnauleta nyinyi wangeuondosha wao, lakini eti mmekuja kuzijua nyinyi kwamba walitawili au tafwidh, ni nani salafu aliwatangulia katika hilo? Kwa hiyo Bwana Yusufu Diwani, kuchanganyikiwa kwako katika hizi aya, wewe na Abu Muadh na genge lenu hilo, lisiwafanye kuwaaminisha watu na jamii ya Waislamu kwamba hizi aya kwa sababu hazina maana hizi, kwa hiyo zafanywa ta'wil au tafwidh. Huo ni uongo na ni madai tunayoyakataa sisi. Kisha Bwana Yusufu Diwani akaendelea na madai yake ya uongo kwa kusema yafuatayo. Hebu msikilizeni. Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Bwana Yusufu Diwani al-Kadhab ad-dhallu al-mudhill, uliposema zipo kauli za maswahaba waliokalia kimya haya maneno ambayo tafsiri yake ni dhahiri yake, lakini ulikuwa umeteleza, ulikuwa unakusudia kusema udhahiri wake ni tashbihi, sababu umekuja kujikosoa huko, kwa sababu ukisema hivi lakini tanaqud, kwa sababu ya unazungumza batil alafu ulimi unakurejesha katika haki, unapingana na ulimi wako. Kwamba nasema tafsiri yake ni dhahiri yake, ndivyo tunavyosema sisi Ahlus Sunna, lakini akasema udhahiri wake ni tashbihi. Kwa hiyo wameakalia kimya maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali linakuja, hizo kauli za maswahaba kuwa walikalia kimya hizo aya za sifa eti kwa sababu ni kumfanyia tashbihi Allah na kumfanyia tajisimu, ziko wapi? Maana umesema kuna kauli za maswahaba, ziko kitabu gani? Tutajie kitabu, tutaenda kufunua wenyewe kitabu gani ziko, kwamba maswahaba kuna kauli zao hizo zasema kwamba ukizitafsiri hizi aya utakuwa umemfanyia Allah tashbihi. Ha? Kwa maana ukiziletea maana hizi aya hizi, ile maana yake ya dhahiri ambayo imekuja, utakuwa umemfanyia Allah tashbihi. Si nyinyi mnaotafsiri laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, ambavyo ndio sawa sawa hivyo ndivyo tafsiri na sisi kwamba Allah hakuna kitu chochote mfano wake Allah, na yeye anasikia na anaona. Si mtafsiri hivyo nyinyi pia ndivyo mnavyotafsiri, anasikia na anaona. Je, viumbe wake hawasikii na kuona? Mbona hapo hamsemi ni tashbihi? Ma lakum kaifa tahkumun afala tadhakkarun? Mbona mna kipimo cha punja kabisa, qismatun dhiza, na kipimo kisichokuwa na uadilifu. Aya hizi za kusikia na kuona mwazitafsiri vizuri tu, na kadhalika kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'an ni maneno yake Allah jalla wa ala, au Allah na ilmu. Allah subhanahu wa ta'ala alimun bidhati sudur, au kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi wa habari, mjuzi wa kadha. Je, viumbe wake wanadamu na majini sio wajuzi? Hakuna wajuzi katika wao? Ikiwa jambo liko hivyo, je, hatutakuwa hatujamfanyia tashbihi Allah subhanahu wa ta'ala kumfananisha na viumbe? Kwa sababu na vyenyewe vinasikia, vinaona na kadhalika vina ilmu. Sasa ikiwa tutaenda kwa mizani hiyo isiyokuwa na uadilifu, mbona mwakataa sifa hizi mwakubali hizi, hali ya kuwa zote kama mnavyodai eti dhahiri yake ni tashbihi na tajisimu?
Mbona huku hamumtii tajsimu Allah Subhanahu wa ta'ala na tashbihi? Mwapinga kwamba huku sivyo kadha na kadha, mwanza kuleta ujanja ujanja. Acheni ujanja kwenye jambo la dini. Halafu Allah alichojalia katika batil, watu wa batil huwa hawamakiniki katika jambo moja. Bwana Yusufu Diwani anajigonga gonga kwenye msimamo wake na maneno yake. Mara nyingine anatuambia maswahaba walifanya imma ta'wil au tafwidh. Kwa hiyo walikuwa na msimamo miwili hii, ima waegemeze maana yake kwa Allah au watafsiri kinyume na dhahiri yake hizo aya, dhahiri zake zilivyo. Lakini hapa tunaona tuambia kwamba maswahaba walizikalia kimya. Je, usawa ni upi bwana Yusufu Diwani? Je, walifanya ta'wili au walifanya tafwidh au walizikalia kimya? Mbona hatukuelewi? Swali jingine, je, walipozikalia kimya hizo aya za sifati, kwa maana kwamba wakazibakisha katika majulisho yake, na hiyo ndio sawa, maana yake ni kwamba hazijulikani maana yake hizo aya, kwa maana maswahaba walikuwa ni wajinga, hawajui Qur'ani, kwa sababu Qur'ani imejaa aya za sifati. Ukisema hivyo, kwa maana maswahaba walikuwa ni wajinga, hawajui maana zake. Lete ushahidi wa maneno yako kupitia salafu salih, ni wapi walivodai hivyo? Kama huwezi kuleta ushahidi, katafute kazi nyingine ukafanye huko. Kama utaenda kulima huko, si kufanya nini, haya mambo ya kuzungumzia jambo la dini yaache. Huyu hawezi bwana Yusufu Diwani, nishakwambia zaidi ya mara moja. Kisha bwana huyu al-kadhabu dhallu al-mudhill akasema yafuatayo, yasikilizeni.
Angalia vituko, eti anasema basi ikawa kule kukaa kwao kimya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam eti ni dalili ya kutafsiri hayo kwa dhahiri. Yaani angalia vituko hivi, uongo dhahiri kabisa.
Wallahi mambo ya ajabu sana.
Genge hili kwa uongo ni namba moja.
Sasa kama yeye anazungumza shehe kabisa kwamba kule kukaa kwao kimya, kunyamaza, kuto kutoa tafsiri na yoyote.
Naam, kimya, naam, tafsiri sahihi.
Sasa kwa nini uje uonyeshe kwamba ndio dalili ya kuonesha kwamba wameashiria kwamba hapa kuna haja ya kutafsiri dhahiri, wakati wamekaa kimya, wangetafsiri wao hiyo dhahiri.
Eywa. Wakati kama ingekuwa ni hivyo si wangetafsiri wao, lakini kuyakalia kimya haya maneno ni ishara na dalili ya kwamba wanahofu kuzama katika tashbihi na tajsimi. Ndiyo maana ya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Allahu akbar.
Anakuja Uthaymeen analeta porojo zake, analeta uongo wake. Mwamba akatazama akaona kama hivi ndivyo ilivyo, na wakubwa wa usalafi uchwara ndo hawa wanaongopa mchana kweupe bila uoga kuwapandikizia sahaba wasioyasema. Pale pale akasema hili sio genge salama, na bila shaka hili ni genge ambalo lina hatari.
Majibu yetu ni kama ifuatavyo. Kwanza, ninamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na utukufu wake azibakishe akili zetu katika maumbile yake yaliyosalimika, kwa sababu wallahi ukishachafuliwa akili ukaingizwa batil na uchafu wa kuacha madhhab ya salafu salih, unakuwa ni mtu mbaya sana. Unasibiwa na maradhi mawili, maradhu alhubbi walbughd, maradhi ya kupenda na kuchukia kulipochupa mipaka, ambako wanasema wanazuoni kwamba haya maradhi mawili haya, atifa hizi mbili, hizi hisia mbili hizi, mapenzi na kadhalika chuki, vinapelekea kumfanya mtu wake kuwa ni muovu anayeviendekeza vitu hivyo. Kwa sababu gani? Atifa ya hub, yani hisia ya kimapenzi, inakifanya kitu kibaya kuwa kizuri, kama wanavyosema wanachuoni kwamba taj'alul qabiha hasanan, inakifanya kitu kibaya kuwa ni kizuri, tena inakijalia kwamba hakina kasoro hata moja, kama ilivyokuwa Bwana Yusuf Diwani anavyowaona wanachuoni wake waliopinda kwamba hawa hawana kasoro yoyote. Lakini kinyume chake sasa, hisia ya chuki inamfanya mtu kukiona kizuri kuwa ni kibaya, kama Bwana Yusuf Diwani sasa hivi anavyowaona akina Imamu Darimi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengine katika wanachuoni wa Sunnah wal Jamaa kwamba ni watu wabaya, watu waovu walioiharibu dini kwa sababu ya chuki aliyokuwa nayo, na hawezi kuchukua kauli yao yoyote ile. Na hii ni tatizo moja baya sana. Na maradhi haya ndiyo yaliyomsibu Bwana Yusuf Diwani al-Kadhab. Allah tuongoze sisi na yeye. Kwa Kwa sababu maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yako wazi kabisa, mpaka kwa watoto wadogo wanaosoma madrasa, wanaofundishwa aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, wakimsikiliza Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala wanamuelewa vyema kabisa kwamba kinachokusudiwa ni kitu gani. Kwa sababu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliposema kuwa kule kuzinyamazia aya za sifa ni wazi kuwa hiyo ni ijma' ya salaf, kwa maana ya kwamba ni makubaliano ya salaf juu ya kwamba hizo aya muradi wake ni vile zilivyosomwa, dhahiri yake ndiyo tafsiri yake. Kwa maana ya kwamba hizi aya zinafasiriwa dhahiri yake vile zilivyokuja ndiyo tafsiri yake hiyo. Kwa sababu ukishasema kwamba qira'atuha tafsiruha, kusomwa kwake ndio tafsiri yake, kwa maana yadullahi inajulikana yadullahi ni nini, Waarabu wanaelewa wao, kwa maana hazitakiwi kufanyiwa ta'wili wala tafwid wala takyif wala tashbih wala tahrif wala ta'wil. Hazitakiwi kufanyiwa chochote katika hilo, zinabakishwa katika majulisho yake kama zilivyokuja. Na hiyo ndiyo maana halisi ya qira'atuha tafsiruha. Bwana Yusuf Diwani aelewe hayo. Lakini changamoto inayokuja kwa bwana huyu ni moja. Bwana Yusuf Diwani ana ujinga wa kutoelewa maneno na ibara za wanawazuoni, hasa ibara za Kiarabu hizi zamchanganya sana. Kwanza kuzisoma kwake akosea kosea, kuzitafsiri kwenyewe atafsiri majaka. Kwa hiyo pakisemwa tafsiri, yeye Bwana Yusuf Diwani anakimbilia kwenye kujalia kwamba Kiswahili kwa Kiarabu. Na hata ukimsikiliza muktadha wa maneno yake akisema, kwa hiyo anakuja mjinga mmoja anakwambia, au mpuuzi mmoja anakwambia yadullahi, mkono wa Allah, yadullahi, mkono wa Allah. Kwa maana yeye anadhani kwamba kile Kiswahili ndio tafsiri hiyo umetafsiri. Kwa hiyo ukisoma Kiarabu yadullahi, hiyo haijulikani maana yake. Acha ujinga Bwana Yusuf Diwani, nenda kasome dini. Kwa hiyo Bwana Yusuf Diwani hilo ndio linalomvuruga akili yake, ikachanganyikiwa, akajikuta anajiropokea ropokea maneno yasiyokuwa na msingi. Lakini lau kama angekuwa ni mtu wa ilmu, anasoma ilmu, anazijua ibara za wanawachuoni, akasoma vitabu vya salaf, wanawachuoni waliosimama katika jada, angekuwa amepiga hatua kubwa sana na angeleta faida katika umma. Lakini badala yake ameleta balbala kwa sababu ya ujinga aliyokuwa nao, na kuna watu wakamchukulia kama ni mtu wa elimu, akawapoteza katika njia. Kazi yake ni kumtetea tu, ima kwa maslahi binafsi au kwa sababu ya ujinga wao maskini wa kutojua. Allah tuongoze sisi na wao. Wakamfuata Bwana Yusuf Diwani huyu. Sasa Bwana Yusuf Diwani, nataka nikupe muongozo. Kwanza inatakiwa uelewe kwamba maswahaba walikuwa ni Waarabu, tena aqhah, yani Waarabu wenyewe wale vindaki ndaki. Wao ni Waarabu pure, hawahitaji mkalimani wa kuwabadilishia maneno kwamba hapa panakusudiwa hivi. Hilo walikuwa wao hawalihitaji. Zikisomwa aya washaelewa, na pale sehemu ambayo hawakuelewa pengine limekuja neno geni kwao, wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hili linakusudiwa nini, anawatafsiria. Kwa hiyo vile walivyoelewa wao, ilipokuja yadullahi, wao washajua kwamba huo ni mkono wa Allah. Kitu ambacho kinaambiwa kwamba usizitafsiri, maana yake ni kuzifanyia tawili, ukaanza kubadilisha maana, ukaona nikisema yadullah, mkono wa Allah, nitakuwa nimemfananisha Allah na kiumbe. Hilo ndilo ambalo hawakulifanya wa maswahaba, wao walizibakisha katika majulisho yake kama zinavyotakiwa. Kwa hiyo inatakiwa ufahamu kwamba wale watu walikuwa hawahitaji hizi fani tunazozisoma sisi, masala ya nahwu, si balagha, si sarfu, hayo ni yetu sisi tusiojua Kiarabu, yale walikuwa hawahusu. Wao wenyewe ndio nahwu, ndio balagha, ndio sarfu, yani lugha yao tayari imezibeba hizo fani zote, hazihitaji kwao, hawazihitaji chochote katika hizo fani. Kwa hiyo walikuwa ni Waarabu wanaelewa, ndio maana wakazinyamazia hizo aya, kwa sababu walizielewa maana zake ni nini, zinakusudia nini, wakanyamaza kwenye aya hizo. Hawakuanza kufanya ta'wil wala tahrif wala takyif wala tamthil wala tashbih wa ma ashbaha dhalik. Hawakufanya hiyo maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu walizibakisha kwenye muradi wake na walielewa muradi wake hapa ni nini, na wakajua kwamba anayezungumziwa hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul alamin, hatakiwi kuletewa maelezo. Ndio maana Allah akisema Allahu Akbar, sisi hatuanze kuuliza sasa Allah kama ni mkubwa, je, tembo pia si mkubwa? Mbingu pia si kubwa? Kwa hiyo nitakuwa nimefanya tashbihi, nimefananisha Allah na... Huo ni ujinga wako. Allah anasema Allahu Akbar, wewe utaki kwanza kufanya akili, sasa atakuwa mkubwa kama kitu gani sasa? Itakuwaje sasa? Hayo ndio yanayomgharimu Bwana Yusufu Diwani. Ayuha nas yafahamuni haya. Kwa hiyo Bwana Yusufu Diwani, fahamu kwamba maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala yako wazi kashamsi wa duhaha. Acha kujitoa ufahamu Bwana Yusufu Diwani. Mpaka hapa tushajua kwamba kumbe porojisti original kabisa, kwa sababu alikuwa ananiita porojisti enzi hizo, alipokuwa anaanza kunijibu akakimbia. Kwa hiyo kumbe porojisti ni Bwana Yusufu Diwani na genge lake na wale ambao wanamsaidia yeye, akina Sabasi, akina Huseni, sui nani. Lakini hao sisi hatushughuliki nao kwa sababu tushasema msingi wetu ni mmoja, zakatul janin zakatu ummi. Kichinjo cha mtoto wa tumboni ni kichinjo cha mama yake, kwa maana mama yake akishachinjwa tu basi tayari na mtoto wa tumboni hata akitoka amekufa huyo tayari ashachinjwa. Kichinjo cha mama yake kimemtosheleza yeye. Maana maneno haya, kwa maana tukimchapa Yusuf Diwani ambaye ndiye mama yao, tushawamaliza hao wote biidhnillah, hakuna atakayeinuka baada yao au baada yake huyu Bwana Yusuf Diwani al-Kadhab. Na kadhalika. Kumbe tumeona hapa kama alivyosema sisi ni wahuni, majambazi, si matapeli kama wanavyotuita. Kumbe majambazi ni wao, matapeli katika dini ni wao, na kadhalika wahuni ni wao, na sio Sheikh Ibn Uthaymeen wala masalafi ambao yeye anawaita masalafi uchwara. Kisha Bwana Yusufu Diwani akasema, tumsikilize hapa.
Angalia cha ajabu ya kwamba eti huyu Saidani anasema wao wanajua maana ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hawajui kaifia yake.
Kaifia.
Manake kaifia ipo ila tu hawaijui. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani anasema kaifia yeye hana.
Lam yakun lahu kufuwan ahad.
Unaona? Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hana kaifia. Hao wanasema anayo ila tu hawaijui. Si maajabu haya. Mungu mwenyewe anakataa kuwa kaifia hana. Nyinyi mnasema anayo ila haijulikani. Wallahi ni vituko vikubwa. Alafu ndio mnasema kwamba hawa ni ahlu sunna.
Allahu akbar.
Hawa ni wahuni tu wa kawaida.
Majibu ni kama ifuatavyo. Wewe Bwana Yusufu Diwani, wewe muongo, ni wapi Allah aliposema Allah hana kaifia? Ni wapi aliposema? Maana watu kwamba Allah hana kaifia, tupe ushahidi ijapo robo aya tu, kipande cha aya ijapo robo yake tu, kwamba Allah anasema hapa kwamba yeye sifa zake hazina kaifia. Sisi Ahlus-Sunna tunasema Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa zake zote zina kaifia, lakini sisi hatuijui. Sisi wanadamu viumbe ndio hatuijui kaifia, lakini kaifia iko. Sasa yeye atupe aya inayothibitisha kwamba Allah hana kaifia katika sifa zake. Thibitisha hilo, acha ujanja katika jambo la dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama hutathibitisha, basi muhuni wa kawaida ni wewe na sio masalafi. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe sifa za Allah zina kaifia, isipokuwa sisi hatuijui. Mbona Allah alipozungumza jambo la kuumba, huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewatia sura katika mafuko ya uzazi namna atakavyo. Kwa hiyo kuna namna, kuna kaifia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaijua, lakini sisi hatuijui. Anaumbaje hatujui, lakini tunajua kwamba Allah anaumba. Sisi tunamthibitisha Allah kuumba, lakini hajui anaumbaje. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko juu ya arshi, lakini yukoje hatujui. Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka inapobaki theluthi ya usiku ya mwisho, hatujui anashukaje. Ala kulli hali, sifa zake zote tunathibitisha muda wa kuwa amezithibitisha kwenye nafsi yake, lakini hatuziletei namna, kwa sababu sisi namna hiyo hatuijui. Anayejua ni Allah peke yake. Kwa hiyo kutuambia kwamba hana kaifia, ututhibitishie kwa madai, kwa madai hayo tuthibitishie kwa hoja, ni wapi umeyatoa. Halafu jambo lingine la ajabu, kama nilivyowaambia mwanzo, kuwa siku zote watu wa batil lazima wajigonge gonge katika maneno yao. Hawezi kuwa na kauli moja ya kutetea msimamo wake hata siku moja, kwa sababu ile ni batil. Kwa hiyo lazima atajigonga.
Atazungumza hili baadaye atajipinga huku. Lakini Ahlus Sunna wakizungumza kauli yao ni moja, kwa sababu wanachota kutoka katika Qur'ani na Sunna na ufahamu wa salafu salih, na hiyo ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala nampa mtakaye. Tunamuomba Allah Jalla wa Ala tuthibitishe juu ya haki hii tuliyoishika na atufishe juu yake na tuepukane na kurudi nyuma ya visigino vyetu. Kwa mfano hapa tunaona Yusufu Diwani ametoka kutuambia muda si mrefu kwenye muhadhara wake huo huo au katika audio yake hiyo, hapo hapo amemaliza kutuambia kwamba Allah amesema hana kaifia na amekataa hilo kwenye Qur'ani, lakini hapo hapo anatuambia kaifia yake hakuna anayejua isipokuwa Allah peke yake, na hakuna mwingine yeyote anayejua kaifia Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Allah peke yake ndiye anayejua kaifia yake na maana zake, maana za hizo aya za sifa. Lakini huko juu alituambia kwamba Allah hana kaifia na amelikataa kwenye Qur'an. Hapa anatuambia kwamba kaifia yake na maana zake anayezijua ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hem, tumsikilize kwanza namna anavyojigonga gonga bwana huyu.
Ukweli wa mambo, hakuna yote anayejua kaifia ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala anayejua maana hakika ya sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ila ni yeye Allah peke yake, na hakuna mwingine ambaye anayejua katika hali za namna hiyo.
Hii ni kuonesha kwamba batili siku zote ni yenye kujigonga gonga. Wallahu almusta'an. Nas'alullah alhidayata wat-tawfiqa was-sadad. Na Allah tuepushe na batil. Kwa hiyo angalia anavyojigonga, huku atuambia hivi, hapa atuambia hivi. Na hiyo ndio shani ya watu wa batil na batili zao. Kisha bwana Yusufu Diwani akaanza kujigonga gonga tena kwa kitendo cha maswahaba kunyamazia hizo aya za sifa. Sisi hatuwezi kujua je walifanya tawili au tafwid au chochote walichokifanya. Hebu msikilizeni kwanza, alafu mjue namna anavyojigonga gonga huyu bwana, wakati huko nyuma ashatuambia mengine.
Taib, anasema ya kwamba katika mambo ambayo namna yalivyo, kwa kuwa wamekaa kimya sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, hakuna yoyote katika watu anaweza kujua kukaa kwa ukimya wamefanya tafwidhi au wamefanya tawili au wamefanya chochote katika yale walioyafanya.
Sallallahu alaihi wasallam,
Hakuna ambaye atakayefahamu kwa sababu wamekaa kimya katika suala kama hilo.
Kimya. Vinginevyo ni kuwasemea, na kuwasemea maana yake unawazushia, unawasema uongo.
Makosa aiwa, sahihi kabisa. Kwa kuwa walikaa kimya, na wewe unajiita kwamba unafata zile njia za salafu saleh, na wewe ilitakiwa ukae kimya vile ambavyo walivyokaa kimya wao sahaba wa Bwana Mtume Muhammad.
Ukae kimya kama sahihi, sahihi kabisa.
Lakini haukai kimya, unasema mimi najua maana. Wewe ni mwingine kabisa, wala haupo katika utaratibu wa kufata salafu saleh, wahuni wakubwa wanaolaghai watu.
Yaani muongo tu mmoja.
Aiwa.
Bwana Yusufu Diwani, majibu yetu ni kama ifuatavyo. Waarabu wana maneno wanasema, idha kunta kadhiban fakun dhakira. Wewe ukiwa ni mrongo basi wewe unakumbuka kwamba jana nilidanganya hivi, kwa hiyo kesho nisije nikabadilisha maneno, baki hivyo hivyo na msimamo wa kudanganya. Sasa bwana Yusufu Diwani ajidanganya mwenyewe alafu ajikosoa mwenyewe, lakini hajui kama kajikosoa. Kwa mfano hapa anachokizungumza akimnukuu huyu Abu Muadh al-Maghribi, kwa sababu yeye bwana Yusufu Diwani ni kasuku wake, ananukuu maneno analeta, akikosea anakosea, akipatia anapatia, na wote wanajigonga gonga kwa sababu kwenye batil. Kule ametuambia kwamba hizi aya salaf ima walifanyia ta'wil au tafwid, misimamo hii miwili, hakuna watatu. Hapa anatuambia kwamba muda wa kuwa wamezinyamazia hizo aya, hatuwezi kujua sisi kama je walifanya ta'wili au tafwid au chochote walichokifanya. Sasa bwana Yusufu Diwani, mbona wachanganya waumini wako? Hata au kina Sabasi pia wachanganye, ingaje hawajitambui na wao washalewa na wewe. Hata uzungumze utumbo wa namna gani wanakusikiliza, lakini hapo unajigonga gonga kwa sababu ni batil. Sasa bwana Yusufu Diwani, mbona unakuwa na kauli tofauti tofauti katika jambo la dini la aqida? Wataka kutuletea habari za Paulo bana aliyebadili dini ya Isa mwana wa Maryam, na wataka kuibadilisha dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umechukua nafasi ya Paulo bwana Yusufu Diwani ya kuibadilisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wajigonga gonga kwenye maneno, huku utahalalisha huku haramisha, huku halalisha huku haramisha. Kuwa na insaf katika jambo la dini, alafu acha kutanguliza hisia za chuki dhidi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa.
Lakini pia tukuulize swali Bwana Yusuf Diwani, je, maswahaba walifanya tawili au tafwidh au walinyamazia kimya ikawa kusoma kwake ndiyo tafsiri yake, basi wanapita wakijua yadullahi ni vile inavyofahamika basi, au ilikuwaje? Hebu tueleze msimamo wako ni upi, maana hueleweki. Huku wasema walinyamazia kimya na sisi hatuwezi kujua walifanya tawili tafwidh, huku wasema walifanya tawili na tafwidh, hueleweki Bwana Yusuf Diwani. Hebu mlete msimamo unaosimamia wewe ni upi? Na ikiwa maswahaba walinyamazia kimya, hawakuziletea tafsiri hizi ayati, kusomwa kwake ikawa ndiyo tafsiri yake, je, mtu akija akafanya tawili au tafwidh atakuwa bado ni katika alusunnati wal jamaa? Maki wasema wewe ukileta kingine kisichokuwa hiki cha kunyamazia kimya, wewe sio katika alusunnati wal jamaa. Sasa tukuuliza, je, wewe bwana mufawidh wewe au bwana muawil wewe pia ni katika alusunnati wal jamaa bado, au na ushatoka umejitoa mwenyewe? Sasa hiyo ndio shani ya watu wa batil. Ayuha nas, ifahamuni kwamba Yusuf Diwani yuko katika batil na jambo lake haliwezi kusimama. Na sisi tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu ya kuthibiti kumjibu bwana huyu ila ayasha Allah, na hatutomuacha. Akizungumza batil tukaona kuna haja ya kumjibu, tutamjibu na hatupotezi muda katika hilo. Tunajua kwamba ujira wetu tutaukuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ninamuomba Allah Jalla wa Ala atujalie ikhlas katika amali hii, lakini namkumbusha bwana Yusuf Diwani arudi akathibitishe ni wapi salafu waliposema Allahu mawjudun bila makan, Allah yupo pasi na mahala. Maana ndio mjadala ulipoanzia huko mpaka tukana tukana hivi, ukisikia matusi yake yote, kwa sababu ana hasira na mimi yale nilimwambia na kumzodoa huko nyuma kwamba hana ilmu, asoma Qur'ani vibaya, afanya kadha. Sasa anatumia hasira zake na nguvu zake kutaka kuaminisha watu kwamba yuko katika haki, hali ya kuwa yuko katika batil. Nasallallahu bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nasallallahu yataqabbala minna salih al-a'mal, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi.